Dr. Kimei, jiandae Mheshimiwa Sofia, jiandae Dr. Ishengoma.
Mheshimiwa Naibu wa Spika, nashukuru sana kwa fursa. Nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa Waziri, naibu wake na uongozi mzima wa wizara kwa yote yale ambayo wametekeleza katika mwaka huu. Naamini kwamba wataendelea kufanya kazi vizuri, lakini nimpongeze sana kwa kusema kwamba anakutana na wafanyabiashara binafsi na kujaribu kutatua kero zao. Mimi ningeomba kwamba hakutani na wazalishaji binafsi wazawa waliozaliwa hapa Tanzania, weupe au weusi, azungumze nao, ajue kero zao ili aweze kujenga mazingira wezeshi kwa uwekezaji katika nchi hii. Mimi nimekutana na wachache nilipokuwa Arusha juzi, nimekutana na wachache na wanasema kusema kweli, Mtanzania mzawa kuanza biashara au uzalishaji wowote hapa inakuwa shida sana. Akiingia kwenye ofisi yoyote ya mamlaka, taasisi ya serikali, wanamwangalia kama vile huyu mtu amekuja kuomba pesa, kumbe amekuja kujaribu kupata leseni au kufanya malipo ili aweze kuendeleza biashara yake. Kwa hiyo wanalalamika, wanasema kwamba kwa mfano Mheshimiwa Rais aliweka ukomo wa TRA kwa mfano kukagua au kutathmini mahesabu ya makampuni ili kuona kama vile walilipa kodi yao sawa sawa, lakini unakuwa ule ukomo alioweka wa miaka 3, watu wanaingiza mbinu ya tathmini, investigative audit ya tax. Kwa hiyo wanaweza kurudi hata miaka 20. Ule ukomo haufanyi kazi. Alafu ule ukomo wenyewe haujawekwa kwenye waraka ambao unakuwa unatekelezeka kwa watu wa TRA. Sasa tungeomba kwamba waziri wa viwanda na biashara ambaye kazi yake na jukumu lake kubwa ni kuweka mazingira wezeshi aone basi kwamba kila agizo lililotolewa na mamlaka au kila kilicho kwenye sheria kinatekelezeka kwa maslahi ya wawekezaji ili watu waweze kuwekeza kwa amani na wakijua kwamba hawatafuatiliwa ovyo ovyo. Pia kuna tatizo hilo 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 naweza kaendeleza mambo ya TRA kukagua akaunti za watu kwenye mabenki. Wanatuma agency notices kwamba huyu mtu hajalipa kodi, kwa hiyo kama atapata malipo yoyote kwenye akaunti yake, malipo yaende moja kwa moja TRA. Wanafanya haya mambo ni yale ambayo yalikuwa yamekwisha. Na mnaamini katika agizo la rais, la Mheshimiwa Rais kwamba wasibugudhi wafanyabiashara na wazalishaji hapa nchini. Mojawapo ni hilo kwamba sio kutoa maagency ambayo notices ambayo yanawapa watu shida sana katika kufuatilia na pia kutokuwa na amani katika uzalishaji wao. Na naamini hilo Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri atazungumza na Mheshimiwa Waziri wa Fedha ili waweze kutatua. Kuna tatizo la kwamba kuna kero 300 zimetolewa, wanatangaza hapa bungeni, lakini hata mimi ukiniambia hizo kero zilizondolewa ni shida sana kuziona zimekuwa published kwenye gazeti ili wale ambao wanafaidika na kero zile waweze kutumia. Na namuomba Mheshimiwa Waziri ahakikishe kwamba kero zilizotolewa, na amesema nyingine zimetolewa pia kwa watu wafanyabiashara wa Kariakoo, basi hizo nazo wajaribu kuziweka bayana ili watu waweze kuzitumia kero hizo. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi naomba nichangie zaidi kwenye swala zima la mkakati wa viwanda. Mimi nasema kwamba mkakati huu tunaofuata wa viwanda vikubwa, kwenda kuomba viwanda vikubwa wanakuja kuweka assembly plants hapa, hautatusaidia sana. Mkakati utakaosaidia ni kuhakikisha kwamba tunaenda kwa viwanda vidogo vidogo hata kwenye majumba yetu. Sasa hivi pale Mikocheni ukienda kwenye nyumba nyingi walizopangisha wageni fulani fulani hapa, wageni wa taifa fulani fulani, wamekuja kuweka viwanda vidogo vidogo huko ndani, wanatengeneza yebo yebo, wanatengeneza kila kitu. Alafu wanapeleka sokoni, hawalipi kodi kwa sababu hivyo viwanda havijasaidiwa. Kwa hiyo inaona kwamba wanaharibu biashara za wengine kwa sababu wameweza kuweka viwanda vidogo vidogo, vimashine vidogo, wanatengeneza chips za ndizi, chips, kila kitu wanatengeneza. Alafu tunasema sisi tunakimbizana na viwanda vikubwa wakati tuna kilimo chetu. Kila kaya au kila kata inaweza ikachakata mazao yake kwa kuwa na viwanda vidogo tu na bei rahisi ambazo tunaweza tukaagiza kutoka nje. Hii swala zima tunasema kwamba SIDO kama tax wanatengeneza mashine, uongo.
Ni kiwanda kipi kinatengeneza mashine hapa Tanzania? Engine. Mashine ni engine, sio kudanganya danganya hapa kwa sembo. Unapoteza hela nyingi kuvumbua kitu ambacho tayari kipo. Ukienda utanunua mashine kwa bei nafuu, zile mashine utazideploy kile kwa watu kwa bei nafuu kabisa. Kwa hiyo hela ambayo tunatoa ruzuku kwa mashirika haya, tukawapa kata kama ni ndizi wakafanya, kama ni viazi au nini, wakachakata. Ina maana wanaongeza thamani, alafu na pia wanaweka uwezo wa kuhifadhi vile yale mazao. Kwa hiyo tukienda vile tutakwenda haraka. Hatuwezi kufanya tu, yani leapfrogging. Leapfrogging maana yake sio ni kuimitate. Una leapfrog kwa kuimitate na kuboresha ile imitation uliyofanya ili uweze kupata tija zaidi. Kwa hiyo mimi naomba SIDO wajiangalie, wajitathmini, wawe ni shirika la kubuni, la kuwezesha kuchukua teknolojia nje, kui-customize ili iweze kufit scale ya production kwenye maeneo yetu, na tuanze mara moja kusambaza hivyo viwango, kuuza. Tutauza cheap, na hapa kwa mkopo, wataongeza thamani, watapata fedha nzuri zaidi, watalipa mkopo ule. Na hii TIB nilikuwa nasema TIB igeuzwe kuwa ni benki ya startups ili watu waweze kupata mikopo hiyo kwa urahisi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba hiyo itakuwa ni njia mojawapo ya kuongeza kasi ya kujenga uchumi wa viwanda katika nchi yetu. Tulikuwa tunapewa kila mwaka tulikuwa tunapewa idadi ya viwanda ambavyo vimeanzishwa. Ile idadi siku hizi hatupewi tena. Siku hizi kwamba imeisha, siku hizi viwanda havifunguliwi, na tulikuwa tunasema kwamba kila wilaya iwe na specialization. Huo ni mkakati, huo mkakati umefia wapi? Mimi naomba kwamba huo mkakati ufuatiliwe tena ili kwa mantiki hiyo kwamba kila mahali kwenye zao tuwape watu nyenzo hizo za kuanza viwanda na kuchakata na kuongeza thamani ya hizo nani zetu. Mheshimiwa Spika, naamini kwamba huko tunakwenda ni kuzuri, na ukiangalia vipaumbele vya mwaka unaokuja vilivyowekwa na wizara viko vizuri, vimekaa bayana, lakini naomba basi hiyo kasi ya kutekeleza kwa kushirikiana na kuhakikisha local content inakuwepo. Jamani, tukiangalia hesabu zote tulizoambiwa hapa za exports za mazao na bidhaa za viwanda, hatungeweza kuona uhaba wa dola hapa nchini. Lakini ubaya mmoja kwamba AGOA ukipeleka pesa, sio sisi, wanatoa bidhaa kwenye export process zone, wanapeleka nje, pesa ile inaenda kwenye nchi, kwenye mataifa yale ambayo wale wawekezaji wapo, haiji Tanzania. Kwa hiyo sio hela yetu ile, hatutozi kodi, hatufanyi nini, licha tu wafanyikazi wetu kufanyizwa kazi na kwenye mazingira magumu sana, lakini ukweli ni kwamba inapokuja ni export, tunapiga shangilia, tume export, lakini hela hiyo ya kigeni iko wapi? Mbona tuna uhaba wa dola? Hauje kuwepo. Lakini tukifanya sisi hii kuongeza thamani ya bidhaa zetu za kilimo, tukianzia kile tulichonacho, alafu tukapeleka nje, na kuambia kwamba thamani ya export zetu itakuwa kubwa na zitakuwa end na watu wetu hapa, na ni lazima kweli tukubali kwamba tulinde, lazima tujali na maslahi ya wazawa. Wazawa, mimi sisemi wazawa ni weusi, ni weusi na weupe ambao wamekaa wamezaliwa hapa, lakini tuwatetee. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niwasilishe. Naunga mkono hoja.
Asante Mheshimiwa Sophia, jiandae Dr. Ishengoma.